Numbers chapter 14 from verses 26 to 35. Tutasoma sisi zote na najua kwamba Bwana atatubariki. Haya, tusome sisi wote.
And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, saying, How long shall I bear with his evil congregation, which murmur against me? I have heard the murmurings of the children of Israel, which they murmur against me.
Yes.
Say unto them, As truly as I live, say the Lord, as ye have spoken in mine ears, so will I do to you.
Yes. Amen. Your carcasses shall fall in this wilderness,
and all that were numbered of you,
according to your whole number, from 20 years old and upward, which have murmured
against me. Doubtless ye shall not come into the land concerning which I swear to make you dwell therein, save Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun. But your little ones, which ye say should be a prey, them will I bring in, and they shall know the land which ye have despised. But as for you, your carcasses, they shall fall in this wilderness. And your children shall wander in the wilderness 40 years, and bear you whoredoms, until your carcasses be wasted in the wilderness. After the numbers of the day in which ye search the land, even 40 days each day for a year, shall ye be your iniquities, even 40 years, and ye shall know my breach of promise.
I, the Lord, have said,
I will surely do it unto all this evil congregation that are gathered together against me. In this wilderness they shall be consumed, and there shall die.
Father, I thank you for your word. Yes. May you help me, Lord, as I minister in Jesus' name. Somebody say amen.
Amen.
Today I want to speak about don't die in the wilderness. Don't die in the wilderness. Usikufe jangwani. Don't die in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Wilderness is not to be a place where you die. Wilderness is meant to be a passage, not a permanent place. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma ya kwamba hapa ni wana wa Israeli. Wakati ambapo walikuwa wametolewa nchi ya Misri, wanapelekwa katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anauliza Musa, anamuuliza ya kwamba ni mpaka lini nitasikiza manunguniko ya hawa watu? Ni mpaka lini hawa watoto wataninungunikia? Ni mpaka lini watapiga kelele? Hawajaona mambo nimewatendea, hawajaona kule ambako nimewatoa. Na Biblia inasema Mungu akasema hawa wote ambao wamelalamika hapa jangwani hawatafika kwenye nchi ya ahadi. Na Mungu akasema nitawamaliza mmoja baada ya mwingine, mili yao itaangamia huku jangwani. Wale tu wamezaliwa ndio ambao watafika kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakemea roho ya kulalamika katika jina la Yesu.
Amen.
Na ninatangaza ya kwamba hatutakufia jangwani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, Joshua tu na Caleb na watoto ambao wamezaliwa ndio ambao watafanya nini? Wataingia. Tutaona ni kwa sababu gani aliwaambia hivi. Leo nataka kuambia kwamba don't die in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Wilderness inaweza kuwa ni delay. Maybe umeaminia Mungu kwa kitu na imekaa haijafanyika. Januari, wakati ambapo tulikuwa tunavuka kutoka 2025 tukaingia 2026, kuna mambo tuliandika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukasema naaminia Mungu hii, naaminia Mungu hii, naaminia Mungu hii.
Amen.
Na mpaka sasa tuko mwezi wa 5, ni kana kwamba unaona hakuna dalili inafanyika. You are still in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Delay can frustrate you. In the wilderness is a place of testing. Pale jangwani ni mahali pa majaribio, mahali pa kutest imani yako kama iko sawa, mahali unapitia mchujo mpaka unasema ai, hii economy imenimaliza. Lakini leo nataka kuambia ya kwamba katika hiyo majaribu kuna mlango wa kutokea.
Amen.
Do not die in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wilderness is not a permanent place. It is a passage.
Amen.
Ni mahali ambapo tunapita tu, si ndio?
Amen.
Mwimbaji mmoja akasema hii sio ndoto yangu, si ndio? Mimi ni kufanya nini? Ni kupita, ninapita tu.
Napita tu.
Ambia mwenzako, kwa hiyo jangwa unapita tu.
Amen. Kwa hiyo jangwa tunapita.
Asema najua uko katika jangwa ya madeni, lakini hiyo jangwa unafanya nini?
Amen.
Unapita tu.
Napita.
Maybe unajaribu biashara haifanyiki, customer hawakuji. Don't die in that wilderness. Nakwambia usikufie kwa hiyo jangwa.
Amen.
Amen.
Wacha kulalamika.
Oh yes.
Wakati umeingia kwa jangwa, ile jambo mbaya unaweza fanya ni kulalamika.
Oh yes.
Amen.
Wakati wana wa Israeli walilalamikia Mungu, walikaa jangwani, walizungukia mahali pamoja, mahali ambapo ilikuwa ichukue muda mfupi tu, siku 11. They stayed for 40 years.
Amen.
Amen.
Uliza mwenzako, umechoka kukaa kwa hiyo jangwa?
Umechoka kukaa kwa hiyo jangwa.
Mwambie wacha kulalamika.
Wacha kulalamika.
Wilderness represents delay, testing, discouragement.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavunjika moyo.
Oh yes.
Tunaomba, tunaambia Mungu, Mungu jaza mahali hapa. Hatutaki kuona viti iko empty empty. Sasa hiyo ndio wamama 7, 15, 20 wameamua kwenda missing. Then you become discouraged. Na unauliza Mungu, kwani Mungu usikiangi? Tumeomba Januari, tumefast, tumefanya, yani Mungu unakuanga wapi? Hapana, hatutakaa kwa hii jangwa milele.
Amen.
It is a passage in the name of Jesus.
Amen.
Every spirit of discouragement tunaikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema hatutavunjika moyo.
Tutavunjika moyo.
Hatutavunjika moyo.
We will not die in the wilderness.
Oh yes.
Sisi wote lazima tufike kwa nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. We have to go. Watoto wetu, hata kwato, hata kuku zetu na ng'ombe, sisi wote tutafika kwa nchi ya ahadi.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
In the wilderness there is spiritual dryness. Na nashukuru Mungu kwa mhubiri wa kwanza akasema ya kwamba watu wameachana na Mungu. The intimacy with God imepotea. Unajaribu kuomba, Apostle anatuambia tukuje maombi ya Tuesday, umekauka kaukau, maana uko kwa jangwa. Hata nyumbani unajaribu kuomba hakuna. Asubuhi ukijaribu kuomba hakuna. There is that spiritual dryness. Only what you see is what God has not done.
Wakati uko kwa jangwa unaonanga tu kile ambacho Mungu hajafanya nini?
Hajafanya.
Siku ya leo tunatoka kwa jangwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema tunatolewa kwa jangwa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Tumezungukia hapo kwa muda mrefu. Ilikuwa tu tukae hapo siku mbili, lakini miezi 5 ndio hii na bado unazungukia mahali pamoja, maana tumejawa na malalamiko. Today every spiritual dryness in our lives ituondoke katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen.
We will not die in the wilderness.
Hallelujah. Amen. Amen.
In the wilderness there is battle between promise and fulfillment. Kwa jangwa kuna vita kati ya ahadi na kutimiziwa hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jangwa ndio unakumbuka kuna ahadi, kuna nchi inatakana tufike. Na wana wa Israeli wakafika mahali wakasema, hai, hata afadhali tungebaki tu huko Misri, tukule ile malenge na tupikishwe matofali tuumizwe kuliko tukae hapa. Leo hatutarudi Misri. Mahali Mungu ametutoa tunakataa kurudi huko katika jina la Yesu.
Amen.
Hatutarudi kwa mateso ya 2025.
Amen.
Hatutarudi kwa mateso ya 2024.
Hallelujah.
Amen.
Huko Mungu alishatutoa.
Amen.
Tuko 2026, the year of the move of the Holy Spirit. We are between promise and fulfillment.
Amen.
Ni wewe ujue, je, unataka kuharakishiwa hiyo muujiza wako? Do you want to receive your fulfillment of the promise of God in your life? Anasema you are the head and not the tail.
Amen.
Anasema you are above and not below.
Beneath.
Anasema let the weak say they are Let the poor say they are And why are we lavishing in poverty?
strong. rich. Amen.
There is a battle. Lazima tupigane mpaka tutoke kwa hii jangwa.
Amen.
Na leo Mungu amenituma niwaambie hatutakufia kwa hii jangwa.
Yes.
Na kuambia hautakufia kwa hiyo jangwa.
Amen.
Jangwa ya msoto.
Yes.
Mpaka ujui kesho kutaendaje. Tutakuja hapa tuinue mikono yetu juu. Tuseme Baba tunakushukuru.
Amen.
Maana mahali umetutoa.
Oh yes.
Hatungeweza toka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I've said wilderness is meant for a passage, not a permanent place.
Amen.
And today God was speaking to me na akaniambia many of us tuko kwa wilderness. Na kile ambacho kimetuweka kwa hiyo wilderness ni kulalamika. Oh, ndugu yangu amekataa kunisaidia. Hata apostle aoni nateseka na ananiitisha fungu la 10. Mimi tu niko na wanasema kila saa tuende ushirika. Wanasema kila saa biashara itakuwa haikui. Hii economy ya Ruto ya Kasongo imetudhalalisha sana. Na kuambia kuna watu kwa hii economy they are making millions.
Amen.
In this economy kuna watu wanajenga magorofa.
Oh yes.
Kwani si iko? Kwa hii economy si kuna watu wananunua magari.
Amen.
Mbona tulalamike tukae kwa jangwa? Sema nakataa roho ya kulalamika.
Nakataa roho ya kulalamika Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen.
Though the sorrows may last for a night, but joy comes in the morning. Your morning is coming in Jesus' name.
Amen.
Nasema asubuhi yako inafika katika jina la Yesu.
Amen.
Toka katika club ya watu wa kulalamika.
Yes.
Toka katika club ya kujidharau. Toka katika club ya kuona kama hauwezi. Na ninatangazia Redeemers, tunajaa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
The days of staying in wilderness are over.
Amen.
Sema amen.
Amen.
And this is my word.
Oh yes.
Nimetoka kwa jangwa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So, the things that we should consider while in the wilderness. Mambo ambayo tunatakana tujue wakati ambapo tuko katika jangwa. Things to consider when we are in the wilderness. Number one, wilderness is not your destination. Wilderness is not your destination. Deuteronomy chapter 1 verse 2 inasema nini? Hebu tusome zote. There are
11 days journey from Horeb by the way of Mount Seir unto Kadesh Barnea.
Ebu weka kwa Kiswahili. Ehe, ni mwendo
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea.
Hawa wana wa Israeli wanaambiwa mko na mwendo ya siku ngapi? 10 Kutoka wapi?
11.
Horebu mpaka Kadesh Barnea. Hiyo ni wiki 2 tu, si ndio? Wanaambiwa ni imagine, tokeni twende, ni siku 11 tu. Ndiko necessary. Hapa hivi ni mahali ya siku 2 tunakuwa tumemalizana na hii mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanafanyisha Mungu kazi ngumu. Musa anakuwa na kazi ngumu. Safari ya siku 11 inakuwa ya miaka. Wanatoka mpaka hapo. Hai Musa, sisi tushachoka. Sijui nini, ndio hii Red Sea. Sasa tutavukaje? Angalia Farao anatufuata, hata sasa tutakufia hapa. We unatudanganya, umetutoa. Haya, tunaenda enda mbele. Tena ndio huyu Miriam, amesengenya Musa na ndugu yake tena. Wamemsengenya, wana ukoma ndio hii inakuja tena. Miriam anawekwa mpaka kazi. Safari ya siku 11. Kuna ahadi ambaye apostle alisimama hapa na akatoa unabii, akasema kwa siku 3 kuna watu wanaenda kubarikiwa hapa. Lakini wewe unajiona, oh, si mimi, hii unabii ni kama ya Mzee Johnson. Si mimi, hii unabii labda ya Pastor Mercy. Si mimi. Kwa nini unajitoa? You want to stay in the wilderness. Wewe unataka tu ukae kwa jangwa. Jangwa ya siku 11, munakaa miaka 40. Geukia mwenzako kwa hasira umwambie wewe toka kwa hiyo jangwa. You are very comfortable in that wilderness. Ulikuwa utoke Februari wewe, tumefika Mei, bado unalia kitu moja, kitu moja, kitu moja. Story ni ile ile. Oh, nimesota, nimesota, nimesota. Kuanzia Januari tuko mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Some people settle in fear, sin, complaining, and spiritual laziness. That is why they have made wilderness their destination. They settle in sin. The first preacher alituambia, sin inatutoa mbali, inatuweka mbali na Mungu. Hatuwezi kuwa na intimacy na Mungu. Yaani dhambi inakuwa kawaida siku hizi, mtu kumess hata si kitu. Complaining, murmuring. Tumejaa na malalamiko. Thank you. That is, mtoto amesema amen. Na huyu mtoto hata hajui kuongea lakini amesema amen. Kumbe hiyo ndio inasumbua hii kanisa. Malalamiko. Mpaka Sifa akasema amen. Ambie mwenzako toka, wacha kulalamika nani? Si umwambie awache kulalamika. Hii ndio inafanya hata kanisa inakaa tu. Spiritual laziness. Watu wamekuwa na uzembe ya kiroho.
Amkeni tukuje maombi ya asubuhi, hamtaki. Haya, tunawaekea ya saa 7, hatutaki. Tunaweka hata ya jioni senye umetoka job, hatutaki. Tuna introduce basi ya usiku. Ai, tena uzingizi ni mzito. Haya basi, kujeni Sunday. Tunakemea hii roho katika jina la Yesu. It is costing us a lot. Bwana Yesu asifiwe. We have made the wilderness to be a destination. Today we refuse in the name of Jesus. Fear, uoga. Nikiomoka watu watasema nini? Si uomoke tuseme bana. Mi afadhali nisemwe kama nimeomoka. Hii kusema kwa umaskini sio poa. Jamani, afadhali usengenywe ukiwa tajiri ama usengenywe ukiwa maskini? Yeah. God designed the wilderness as a classroom, not a graveyard. He designed the wilderness. Mungu alitengeneza jangwa iwe darasa, sio mahali pa makaburi. Wana wa Israeli wakaambiwa, miili yenu itayeyukia hapa, nitawazika one by one mpaka muishe, kwa sababu ya hii malalamiko yenu. Kuna watu tunakufia kwa jangwa, hata kama hatujekufa physical death, already spiritually tumekufa. We are dead. Ambia mwenzako jangwa ni darasa. Ni darasa ya kukushape, ya kukuunda mpaka ufike mahali Mungu anataka ufike, si ndio? Ukuwe yule mtu Mungu anataka uwe. It is not a place of graveyard. Si mahali pa wewe kukufia. We refuse to die in the wilderness in Jesus' name. Never build permanent tents in temporal battles. Hizi battles unaona tunapigana, Deacon Kirago, they are temporal. So kwa nini tujenge hema hapo kwa hiyo vita? Mtu asemanga hii homa yangu, hii pressure yangu, hii kisukari yangu, hii asma yangu, hii ugonjwa yangu. Nani alikwambia ni yako? Hii shida yangu, hii umaskini ni ya ukoo yetu. Na unalia. Kuzikana zikana ni ya ukoo yetu. Hai! Hii kufuata hii nini ni ya damu yetu. Inafuata damu. Unafurahi wakati shida inafuata damu. Mimi najikatanisha na hiyo damu katika jina la Yesu. Na leo ninatangaza usikubali shida yoyote itanishwe na wewe. Asema amen. Tunakataa kukaa kwa jangwa ya jamii, kukaa kwa jangwa ya vitu ambavyo vinafuata damu. Leo tunazikataa katika jina la Yesu. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Na anasema si mimi ninaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa hivyo chochote kiovu ambacho kiko ndani yangu king'olewe na mizizi katika jina la Yesu. Hiyo roho inakusumbua leo tuing'oe kwa mizizi katika jina la Yesu. Roho ya kuonewa, rejection. Ukiingia kila mahali hakuna mtu anakutaka. And you have built the tent, permanent tent in the place of rejection. Unasema mimi unajua hata sikubalikangi. Hata nikienda interview nitafail tu. Si wewe unajiroga. Sasa ni mrogi wa maisha yako. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Sema asubuhi amuka na unasema leo ni siku njema. Siku kama hii ndio mimi napitanga interview. Siku kama hii ndio napewangwa milioni 1. Siku kama hii ndio nafanyanga biashara. Watu wanajua kuna mwanabiashara Kimilili. Kataa kukaa kwa hiyo shida katika jina la Yesu. Toka kwa state ya malalamiko. Don't build a permanent tent in temporal battles. Tunapita jameni wapendwa. Wacha kukufia kwa hiyo jangwa. Si uniwekee huyu mtu kofi mwambie wewe hautakufa kwa hiyo jangwa.
Mwambie tutakung'oa katika jina la Yesu. You will not die in that wilderness. Amen. We will not die in the wilderness of absenteeism. Ninasema I will not die in the wilderness of absenteeism. I am going to destroy it in the name of Jesus. Kila siku ikuwe ni wimbo, hey, watu, hatutakufia hapo. Tutasonga mbele. Sema amen. Kuna mtu anapata kitu jamani. Number 2, complaining can destroy destiny. Malalamiko inaharibu hatima. Numbers chapter 14 from verse 1 to 4. Complaining can destroy destiny. Malalamiko huharibu hatima. Hebu tusome hiyo Numbers chapter 14 from verse 1 to 4. Tusome sisi wote. And all the congregation lifted Yes.
Lifted up their voice and cried. And the people wept that night.
Oh yes.
And all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron. And the whole congregation said unto them, Would God died to the land of Egypt, or would God we had died in this wilderness?
that we have Verse 4. And wherefore has the Lord brought us unto this land to fall by the sword, that our wives and our children should be a prey? Were it not better for us to return unto Egypt? Verse 4. And they said one to another, let us make a captain and let us return. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli kulalamika. Weka kwa Kiswahili hapo, wanasema si afadhali Mungu hangetutoa kwa hiyo nchi ya Misri. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga wake?
Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Verse 4 hapo inanifurahisha sana, weka verse 4.
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri.
They complained about food. Si afadhali turudi tukule nini? Malenge. They complained about leadership. Mbona Musa akatutoa Misri? Kwa nini huyu kiongozi wa wamama anashinda akituambia sijui tuende tufanye nini? Mbona huyu kiongozi wa ushirika anatuambia tufanye hii? Mbona Pastor Masi anashindanga akisema tufanye hii? Complaining inaweza distract your destiny kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakalalamika, wanalalamika hakuna kitu mzuri, mpaka wakasema sasa wacha sisi tujiundie kikundi yetu, tujiundie kiongozi wetu mwenye ataturudisha wapi? Misri. Imagine tunasema forward ever, na wengine wanasema we are turning backwards ever. Apostle anasema tunaenda this direction, na wewe unasema si tujiundie kiongozi wa kutupeleka this Tutawahi fika kule tunaenda?
direction. No.
Please don't interfere with your destiny.
Oh yes.
Your destiny is in your hands.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And Moses alikuwa tu akuwe na kazi rahisi, lakini mambo ikakuwa. And Matthew, God alikuwa mwaminifu, akawapatia maji jangwani. Wanaongozwa na cloud. Mchana hawasikii jua kali, usiku wanaongozwa na hiyo beam ya moto. Mana wakakula nyama, walikula nyama kila siku, lakini hawa watu bado wanalalamika. Kata roho ya kulalamika katika jina la Yesu.
Amen.
Number 3, unbelief keeps people from promise. Kutokuamini inaweka watu mbali na ahadi.
Unbelief. Ukisoma Numbers chapter 13 from verse 30 to 33, tutasoma, utaenda ujisomee ndio ufanye Bible study. Hapa ni wakati ambapo the spies wanatumwa waende waangalie hiyo nchi ambayo wanaelekea inakaaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakatuma 12 spies. Musa akatuma 12 spies. Among them was Joshua and Caleb. Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda na wakafika huko na wakaona nchi ni mzuri, iko na asali na maziwa, vile Mungu tu alikuwa amewaahidi, hiyo nchi ni safi. Na wakakula. Ujue watu kweli, hey, wako na shida. Ama jamaa 12 wakakula, wakakula, na Biblia inasema in fact mpaka wakabeba wakarudi nazo kwa camp, na wakaenda wakasema, sasa paredi ikaitwa, wakasema tunataka hao wenye tulituma juu wamerudi watuambie wameona nini huko. Na wakakuja wakasema, angalieni, hakika hiyo nchi iko na maziwa na asali, hata ndio hizi matunda kuleni za huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu saitani ikaingia watu 10, wakawaambia, lakini hiyo nchi iko na watu, the sons of wanaitwa Anak, the sons of, ni majitu, ni watu wanakaa kama kina Goliath. Unaona hiyo sambuli? Watu wakubwa. Wakasema tumepatana huko kuna majitu, hatutaingia. Na mimi nauliza, waliingiaje? Kama kulikuwa na majitu kwa hiyo nchi, waliwezaje kuingia na hata kuchukua hizo matunda? Na tena wakatoka na wakarudisha ujumbe. Joshua na Caleb wakajaribu kuambia watu, tafadhali, si tumerudi, hii nchi ni mzuri yake, si tuendeni. Wakasema sisi tunaamini hawa 10, hawa wenye wametuambia iko majitu, tutakufia huko. Iko mtu hataki ufike mahali Mungu anataka ufike.
Amen.
Lazima akuletee wrong report.
Oh yes.
Redeemers kuko aje? Huko achana na kwa. Mimi hata siku hizi siendangi, na yeye ndio number 1 kuingia kanisa. Ushirika ikoje? Siku hizi hata ushirika mimi sitaki. Na tukisema ushirika fellowship, yeye ndio number 1 kuingia wapi? Fellowship. Si tupate watu kama Joshua na Caleb ambao watasimama na kuambia watu ukweli ya kwamba kuna Mungu ambaye anafungulia watu njia.
Amen.
Kuna Mungu ambaye anainua watu.
Amen.
Kuna Mungu ambaye anatetea watu wa Mungu.
Hallelujah. Amen.
Lakini kwa sababu tumepokea roho ya kutokuamini, roho ya kuamini uongo, deceptive spirit imeingia ndani ya Wakristo.
Oh, yes. Oh, yes.
Wataki kusikia ukweli, wataka kuongea, kusikia mambo ya uongo.
Oh, yes.
Ndio sababu tunakufia kwa jangwa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema baba yangu, baba yangu,
Baba yangu, baba yangu, kila roho ya uongo, kila roho ya kutokuamini, ninaikataa katika jina la Yesu.
kila roho ya uongo, kila roho ya kutokuamini, ninaikataa katika jina la Yesu. We shall believe the word of God.
Amen.
The word of God is truth and life.
Hallelujah.
The word of God sets us free.
Oh yes.
We shall believe the report of God.
Oh yes.
We shall believe the word of God.
Amen.
For it is power.
Hallelujah.
Hatutaamini mambo ya spies waongo waongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unbelief keeps people from promise. Faith doesn't deny giants, but faith believes God is bigger. Imani si ati inakana kuna magiants in life, lakini imani inaamini ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko hiyo majitu ya maisha. Sema amen. Our God is bigger than any giants of our lives. Is it the giant of debts, the giants of sickness and diseases, the giants of barrenness, the giants of troubles? Mungu ni mkubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Number 4.
Kuna mtu anapokea kitu jamani?
Yes.
The wilderness reveals the heart. Jangwa hufunua roho ya mtu. The wilderness reveals the heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu ako kwa jangwa ndio utajua roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio utajua true colors za mtu. Twende katika Deuteronomy chapter 8 verse 2. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Tusome wote.
And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness,
to humble thee,
and to prove.
Tusome tu sisi wote, to humble thee, ama tuanze tena. Want to go?
And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee and to know that was in
whether
whether thou wouldest keep his commandments or no.
Unaweza tuwekea kwa Kiswahili wilderness. Ehe, twende.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako kwa jangwa ndio Mungu anataka ajue roho yako.
Jangwa Ndio Mungu anataka ajue roho yako.
In the wilderness is where your heart is revealed. Bwana Yesu asifiwe. True character appears in the wilderness. True character ya mtu huappear in the wilderness. Hapo ndio tunajua kama mtu ameokoka cha ukweli ama hajaokoka. Hallelujah.
Amen.
Patience is tested in the wilderness. Patience, subira hujaribiwa wakati uko kwa jangwa.
Amen.
Loyalty to God is proven. Loyalty to God is proven. Mimi hata nimesota, hata sina sadaka, sitaenda hiyo kanisa. Mi hata nimeomba na hata sioni majibu, hata mi siendi kanisa tena, hata Mungu nimemwacha. The heart is revealed wakati uko kwa jangwa. Hapo ndio Mungu anataka ajue kweli huyu. Imagine Job, watoto wanakufa, vitu yake yote inaisha, anakuwa katika jangwa kali, lakini anasema ya kwamba uchi nilikuja na uchi nitafanya nini?
Nitarudi.
Jina la Bwana lifanye nini?
Litukuzwe.
Hey, hiyo maneno si rahisi kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But wakati ambapo uko kwa wilderness, that is where we know your true character.
Oh yes.
Whether you love God or not.
Not.
Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Number 5. Tumekuwa number 4, si ndio? Tumesema the wilderness reveals the heart. Number 5, God still provides in the wilderness. Mungu bado anapeana hata wakati tuko kwa jangwa. I love that. Exodus chapter 16 verse 35. Exodus chapter 16 verse 35. Haya tusome.
Exodus ni Kutoka. Yes. Ehe, twende. And the children of Israel did eat manna 40 years until they came to a land inhabited. They did eat manna until they came unto the borders of the land of Canaan. Sema amen.
Amen.
Leo nimekuja na habari njema.
Amen.
Hata katika jangwa Mungu bado anapeana.
Amen.
Kuna nafasi ya mlango Mungu amefungua.
Hallelujah.
Ya kwamba hautaumia.
Amen.
Bado Mungu yuko kwenye kiti cha enzi.
Oh, yes.
Hata wakati tunapita katika uchumi kama huu, bado Mungu atatupatia.
Hallelujah. Amen.
He giveth bread to the eater and seed to the sower.
Oh, yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema ombeni hivi, tupe leo riziki yetu ya
kila siku.
Kuna mkate wako wa kila siku.
Hallelujah.
God will provide for you katika jina la Yesu.
Amen.
Do not die in the wilderness. Mungu atakufungulia mlango.
Amen.
There is provision in the name of Jesus Christ.
Amen.
Na leo nimekuja kukutabiria, even in this difficult season, God will provide.
Amen.
Biblia inasema Mungu aliwapatia mana for 40 years wakati walikuwa jangwani. Wanabiashara, Mungu anawapea faida katika jina la Yesu.
Amen.
Wale wako kwa kazi za serikali bado Promotion zinapatikana katika jina la Yesu.
yes. Hallelujah. Amen.
Hata sisi wahubiri, Mungu anatulipa katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen.
The Bible says in every labor there is profit.
Amen.
May you receive your profit in Jesus' name.
I receive in Jesus' name.
May you receive your profit in Jesus' name.
I receive in Jesus' name.
My friend, do not die in the wilderness.
Hallelujah.
There is still God's provision.
Amen. Amen.
Jana ulikuwa karibu ulale njaa, sawa, lakini leo Mungu anakufungulia mlango.
Amen.
Mungu anakupatia katika jina la Yesu.
Amen.
Wale mnaaminia Mungu kwa kununua mashamba, Mungu bado anafungua mlango katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ambao tunaaminia Mungu kwa kujenga, bado Mungu ana provide katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Wale wanaaminia Mungu school fees, may you receive it in Jesus' name.
Oh, yes. Amen.
Wale wanataka kuanza biashara, Mungu awapatie capital katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen.
God is still provide even in the wilderness.
Amen.
Hatutakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Those believing God for a miracle, may you receive it in Jesus' name.
I receive in Jesus' name.
May you receive in Jesus' name.
Hallelujah.
I curse the spirit of barrenness.
Hallelujah.
I curse the spirit of poverty.
Amen.
I curse the spirit of spiritual laziness.
Oh, yes.
I curse the spirit of fear.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
May you receive your miracle.
Hallelujah.
Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu.
Oh, yes. Thank you, Jesus.
Simama juu kwa miguu yako. Sema, I will not die in the wilderness.
I will not die in the wilderness.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I will not die in the wilderness.
I will not die in the wilderness.
In the name of Jesus.